Jambo wandugu wapenzi, Yoane 2:23 inasema, hata alipokuwa Yerusalemu kwa wakati wa Pasaka katika siku za karamu, watu wengi wakaamini jina lake, wakiona alama alizozifanya. Watu wengi katika siku ile ya Bwana waliona alama zake, maajabu aliyoyafanya. Ilikuwa kwa unabii juu ya Masia na kumwonyesha wazi kwa hakika yeye alikuwa nani. Hata hivi, wengine waliona alama na kuziamini alama, lakini hawakumupokea kwao kama mwokozi wao. Ilikuwa kweli wakati ule na ni kweli sasa. Watu wengi ama wanadanganya au wanadanganywa juu ya imani ya kweli ya kuokoa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Wanasema wanaamini, lakini hawamjui Bwana. Masemo yao ni masemo matupu tu bila maana. Bwana alisema kwa Mathayo 7, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya matendo mengi? Lakini atawaambia, sikuwajua ninyi wakati wowote, ondokeni kwangu ninyi mnaotenda maovu. Sasa mawazo. Rafiki, unamjua Bwana Yesu kama Mwokozi wako au unajua tu juu yake? Unaamini matendo yako mema ili kupata kibali chake, au umekwisha kuweka imani yako ya kweli katika kazi yake aliyomaliza pale Kalvari kukuokoa? Usidanganywe, amini Bwana Yesu na utaokoka. Amina.